Awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ninaamini tuko hapa kwa sababu ya neema na rehema zake. Hatuko hapa kwa sababu tuna akili au hatupo hapa kwa sababu tuna uwezo mkubwa, ni kwa sababu rehema na neema za Mwenyezi Mungu ndizo zimetuwezesha sisi leo kuwa hapa. Ukiona mtu unamueleza hoja za msingi, anaanza kutamani shingo lako alinyonge, kukuua, hiyo ni roho ya shetani na haijaanza leo. Mkumbuke kwamba hata Yesu, watu walipojua tatizo moja la ukombozi, panapotokeza ukombozi na roho ya maangamizi huwa inanyenyuka. Kwa hiyo sisi kwetu la pekee sana tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake, kwa sababu ninaamini Mungu ana mpango na Tanganyika. Narudia, Mungu ana mpango na Tanganyika na anataka kurudisha neema na baraka zote za Tanganyika ambazo kinyume na matakwa za Watanganyika ziliondolewa na viongozi wachache na kupelekwa kwenye serikali ya muungano ambayo kimsingi sisi hatuna shida nayo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano hatuna shida nayo. Tunachotaka ni masuala ya Tanganyika yapate usimamizi wa serikali ya Tanganyika ili rasilimali za Watanganyika zitumike kwa fursa za Watanganyika. Huu ndio mpango wa Mungu. Hii mingine ni kikiri kikiri za watu. Mungu alitoa uhuru kwa Tanganyika na ataurudisha kwa kupitia serikali ya Tanganyika. Hiyo ndio imani yangu. Jambo la pili ni washukuru sana Watanzania wa dini zote. Tuko hapa nje sio kwa sababu sisi ni imara, ni kwa sababu ya sauti na ujasiri wenu wa kukemea majizi na majambazi haya ya rasilimali za nchi na kukemea ukandamizaji na ushikiliwaji wetu kinyume cha sheria na kutaka tuachiliwe mara moja. Hili ni kwa Watanzania wa ndani ya nchi na Watanzania wa nje ya nchi, pamoja na mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. We are indebted. Tunajisikia tuna gharama ya kulipa kwa kile mlichokifanya. Jambo la tatu, kabla ya kuzungumza, kwa sababu mengi amezungumza mwenzangu, nataka nitume salamu. Nilisema mwanzoni na ninarudia tena. Hakuna kiumbe yoyote mwenye jeuri ya kunitisha au kunibabaisha kunitoa kwenye msimamo wangu. Ninasema iga hii ni mkataba wa kijambazi uliolenga kuiba rasilimali za Watanganyika wa sasa na vizazi vijavyo. Hili litafanyika juu ya maiti zetu. It's off our dead body. Tumelitolea maelezo bayana. Nilieleza siku ya kwanza, naeleza leo kwamba hatusimami wala hatuzungumzi katika hali ya kubahatisha. Hatukwenda mahakamani tukibahatisha. Nafahamu iga hii ni mmoja ya mikataba ya hovyo na mbovu kuwahi kutokea tangu kuumbwa kwa taifa hili. Kwa hiyo hakuna rationale yoyote au mtu yoyote mwenye akili timamu anaweza akasimama na mkataba huu mbele ya watu wenye akili timamu na akawaeleza mkataba huu unatija kwa taifa. Nguvu kubwa inatumika kuhalalisha matumizi ya mkataba huu. Na mimi ninakataa. Kuna kauli ya kusema sijui napokea amri kutoka juu, amri kutoka juu. Mtu yoyote anayepokea amri kutoka juu bila kuzihoji ni mpumbavu. Nchi hii sio ufalme, ni nchi inaongozwa kwa sheria na katiba. Huwezi ukaniletea mkataba mbovu kama huu mezani kwangu ukafikiri nitaupitisha, aidha kwa sababu wewe ni rais, wewe kwa sababu ni waziri, au kwa sababu ni nani. Nitausoma kwa sababu ndio jukumu langu kwa taifa. Tuna mikataba mibovu inapita, maamuzi mabovu yanapita, mtu anasema maagizo kutoka juu. Wewe huna kichwa.
Hujui instrument za wizara yako, hujui wajibu wako wa kikatiba. Can you not make a simple analysis? Aka kamkataba nilisema hata mtoto wa mwaka wa kwanza wa chuo wa sheria hawezi kusaini huu mkataba. Ni mkataba wa aibu na umetuvua nguo wa Tanganyika. Mtu yoyote kuna kakangu mmoja aliwahi kusema kwamba ujasiri wa kifisadi, yani kutetea mkataba huu ni ujasiri wa kifisadi. Jambo la tatu ambalo nataka kulisema mimi kwa upande wangu, nilituhumiwa kwamba nilipomaliza pale mahakamani nilitoa statement, na statement ile ni uhaini. Hawa sijui watu walisomaga sheria ya wapi, alafu wengine ndio wanang'ang'ana kutaka kunyang'anya vyeti vyangu vya sheria. This is stupid. Mtu hawezi kujua hata ingredient za treason. Ingredient, I think licha kwamba ni kosa kubwa, lakini ni kosa ambalo ingredients zake it's very simple, kwa sababu ni kosa ambalo lina zaidi ya miaka 500 toka lianze kubuniwa. Jitu zima kabisa, mtu anaandika treason. Do you know the ingredient of treason? Mtu anaandika tu kwa sababu ya hoja, anatamani kuua watu. Watu wenye akili timamu hawaogopi kifo, kwa sababu immediately umezaliwa, immediately safari ya kufa inaanza. Tunachojali ni unakufa namna gani na kwa sababu gani. Kwa hiyo Watanzania na Watanganyika wenzangu, tunawaambia hawa wababaishaji waache michezo wanayofanya. Watu wenye akili timamu hawatishwi. Mimi nimevuka level ya kutishwa, ninafahamu. Ndio maana ninazungumza, kwa sababu kwanza nimevuka level ya kuhongwa, nimevuka level ya kutamani vyeo, nimevuka level ya tamaa za kipumbavu. Mimi nimekubali utu alionipa Mungu, ninawajibika kwa taifa langu. Kwa hiyo biashara za kubuni makosa makubwa makubwa ili kutisha watu zikome, na ili namwambia wazi IGP, uko hapo kikatiba na kisheria, hatukuogopi. Ukitaka siasa, vua magwanda, toka kwenye bunduki, njoo jukwaani. Hoja zetu ni za kisiasa, anazijibu kwa bunduki akiwa nyuma ya ofisi za umma, amevaa magwanda ya kiaskari, lakini anataka kupambana na sisi kisiasa. Ache watujibu, tunauliza maswali ya kitaaluma. Anatoka kule na Twitter sisi, na achunguzwe amepata wapi wazo la treason. Huyu ndio anayechochea treason, achunguzwe na mamlaka yake ya uteuzi. Huwezi ukakaa, sisi tunazungumza wazi, bayana, hoja ziko wazi. Badala yake wanaishia kutafuta vyombo vya habari vinavyoandika, waandishi wa habari wanaoandika. Leo wanakwenda kusema treason. Na ninataka nitoe radhi, tumesikia TCRA na polisi, ushirikiano wenu wa kutisha vyombo vya habari ukome. Tutawashtaki binafsi kwa majina yenu. Hamwezi kufanya pre-censorship kwenye nchi inayoamini katika uhuru wa habari, wala huwezi kutufanyia pre-censorship. That time is long gone. Hakuna Mtanzania anayeogopa. Na ninaposema haya, ninasema kwa sababu nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwa sababu katika Tanzania kuna Tanganyika na kuna Zanzibar. Mkataba huu umeiba mali za Tanganyika, alafu tunakwepa kwepa kusema. Tukisema mnasema udini au ubaguzi. Upumbavu! Kuna bandari ya Zanzibar imeguswa hapa ndani. Alafu haya kipato tutakachopata Wazanzibari wamo. Tukiuliza maswali mnasema ubaguzi. These are rational questions ambayo mtu yoyote mwenye logic na akili timamu atauliza. Bandari zote zinazobinafsishwa ni za Tanganyika. Kwa limkataba la hovyo lisilokuwa na lifespan, limkataba la hovyo linaloisubject nchi kwa kikampuni. Mnadanganywa, mnaambiwa Arab Emirates. Sio hata Arab Emirates, ni DP World. Kikampuni nchi inajisubject kwa kitakataka. Kama mazuzu tu tunakaa chini, mtu anakuambia dini, udini, pumbavu. Huu ni upumbavu wa kiwango cha PhD.
Ni nchi. Ule mkataba unacheza na maneno tu pale, hakuna United Arab Emirates wala hakuna Dubai Emirates. Ni DP World. DP World not even a legal status, an international legal person. Tena inawezekana hata haiko Dubai, ni wahuni tu wako hapa hapa ndani ya nchi. Halafu leo hii wanatisha Watanzania kutuua. Wanatisha Watanganyika kutuua. Nataka kusema rasilimali za Tanganyika tutazilinda for whatever cost it takes, hata ikibidi maisha na uhai wetu. Hiki ni kiapo nilisema toka siku ya kwanza. Na tunaposema maandamano, wasifikiri ni maandamano, na ndio maana nilisema wazi na bayana, na niwaambie wenzangu wanaonishawishi eti tukimbie nchi. Wa kukimbia nchi ni DP World, sio sisi. Hapa ni nyumbani. Zitapigwa kavu hapa hapa, na ikibidi zitapigwa na gloves hapa hapa mpaka mwisho wa siku tunusuru bandari yetu. Hakuna atakayekimbia taifa hili, kwa sababu wengi hatuwajibiki. Tunafikiri sisi tuko hapa by default. Hatuko kwa default, tunaishi sasa kwa sababu Mungu amepanga mpango wenzetu waje kuishi miaka 400 ijayo. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutumia rasilimali zetu kwa kuwajibika, kwa kuhakikisha tunalinda maslahi ya sasa na yajayo ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wakati wa Tanganyika sasa kuenjoy fursa za uhuru. Nilishawahi kusema Tanganyika ilibakwa, haikuridhia kuingia kwenye ndoa hii. Rejea mazungumzo ya awali ya baba wa taifa kuhusu namna walivyofikia hatima ya muungano. Kwa hiyo sasa ni wakati wa Tanganyika ionekane na rasilimali zake za Tanganyika zisimamiwe na Watanganyika, za Wazanzibari zisimamiwe na Wazanzibari, na za muungano zisimamiwe na serikali ya muungano. Biashara ya rasilimali za Tanganyika kusimamiwa na watu wasiokuwa wa Tanganyika is not okay. Na tusiogope kuzungumza kwa uwazi, eti tunazungumza tunasema ubaguzi. Tutasema